E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha. Maimartha ameweza kutia neno kwenye shughuli ya Wema Sepetu kuelekea 40 ya mtoto wa Wema Sepetu, Baby Ollie tarehe 23 mwezi huu. Bado siku 8 tu, na hapa mama bwana alikuwa akitoka nje kufurahi na kuenjoy usiku wa hina ambao ilifanyika siku ya jana pale nyumbani kwa mama Wema Sepetu, na hapo nyuma unamuona mjomba wa Wema Sepetu yule ambaye alikuwepo hata kwenye birthday ya Wema Sepetu, ambapo watu walisema sana kuhusiana na huyo mjomba. Sasa tayari kashafika pia na yeye kusherekea 40 ya mtoto wa Wema Sepetu, mtoto wa mpwa wake. Naona bwana. Sasa hapa walikuwa wakienjoy na kufurahi, naona bwana, wakienjoy na kufurahi wakicheza huu wimbo hapa. Noma sana ise. Noma sana ise. Ewe. Noma sana ise. Mjomba kama mjomba. Mjomba kama mjomba. Alafu mjomba anaonekana anapendana sana na mama Wema. Mjomba kama mjomba. Noma sana ise. Noma sana, noma sana, noma sana ise. Hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. By the way, Maimartha baada ya kuwa ameposti na kuandika kwamba kumekucha kwa Bibi Ollie, kumekucha kwa Bibi Ollie. Kama nilivyokuambia kwamba party ilifanyika nyumbani kwa Wema Sepetu kwa Bibi Ollie. Hapa anasema Maimartha kwamba kumekucha kwa Bibi Ollie, mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa kwa Maimartha ni mengi sana. Huyu anasema kwamba mnao comment jitahidini kuwa wabunifu. Okay. Rudia sana comment huyo. Huyu anasema kwamba huyo mjomba anavyomsindikiza. Huyu akaja akasema kwamba mimi nampenda sana mjomba, muda wote yupo lelelele. Huyu anasema hujakaa sawa, mara wengine wagombaniane mabwana, mara Katoro Geita kimewaka, mara wengine baada ya miaka 6 hatimaye wameachana, mara huku tena kwa Bibi Ollie. Yani huku Instagram kila siku shengesha kikubwa bando tu. Huyu anasema waandishi mwezi wa 7 tumejua kuangaishwa. Juzi tumetoka kwa Mama Dangote tumekesha mpaka asubuhi. Jumamosi Aristote naye ana jambo lake, alafu kuna jambo la Wema la kufunga mwaka ndo kabisa, alafu kuna harusi ya Katoro. Anasema hiyo kwenda lazima tarehe 29. Huyu akaja akasema kwamba mjomba ngedere kwenye ubora wake. Tulale tumesomea nini? Yanasema kwamba yametufikia, tunaomba tuposti mambo kwa ushahidi. Nenda kwa Imelda wewe ukaone Wema yupo live na crop top. Wambea hawaamini macho yao. Mtoto wa dada mimi ni mama, kwamba mtoto wa dada mimi ni mama yako ni kunyonyeshe. Huyu akaja akasema kwamba anasema hatukuja hapa kucheza, nampenda sana huyu mjomba wake Wema Sepetu. Anko Shamte yupo lelelele. Huyu anasema Damai, mbona unamtagi Shamsa Ford? Anasema ni matapeli hao. Shamsa leo ametangaza mchezo, jamani msijiunge, ni tapeli. Mjomba muda wote kalewa, hata nguo ya kubadili toka aje from Singida hana. Anasema huyu mjomba anaonekana hana gharama, gongo yake lita 2 basi imemtosha. Mtu mzima kavaa nguo za wazi haipendezi. Manyama yana huyu akasema kwamba huyo mjomba ndo yule wa kutumwa soda. Mjomba karika kutoka Singida hata shati hajabadilisha. Huyu hapa anasema huyu akaja akasema sio hii wiki ni huu mwezi.
Akasema kwamba ila mjomba Saidi Ngedere jamani, mie nampenda sana, ana dada yake anajua kutamba. Huyu akaja akasema ila mimi, ila jamani tutapumzika sijui saa ngapi. Anasema nikajua Geita ndo mwisho. Kumbe bado tunaendelea. Huyu hapa anasema hii wiki anasema hii wiki wa we are open mpaka tuseme. Huyu anasema kwisha, sisi tutajaribu August baby. Huyu anasema kwa sasa busy na Geita Katoro. Anasema huku tutafika baadaye. Huyu anasema kwamba hatuwataki wa Dar es Salaam, hatutaki madragon sisi, mabruto na gwala. Huyu akaja akasema kwamba tunakuja kinguvu, tujue siri za Katoro. Huyu anasema jichanganye, tumeshawashtukia wa mikoani. Huyu anasema baby safari iko mingi kwamba baby usafiri iko mingi basi. Pia kama unaogopa kabisa online Katoro boy anakukatia ndege kabisa, unaruka tu shwa Katoro. Huyu akaja akasema baby Ollie. Huyu akasema kwamba ila mjomba nikajua anko Mafisi sio kwa shati hilo. Huyu anasema mjinga kweli wewe. Kwa sababu kwamba mwezi ukiisha twendeni bichi tukaogelee. Huyu anasema kwamba hakikisha hii wiki tunakunywa kahawa ya kutosha, maana hakuna kupumzika. Huyu anasema asante kwa wazo zuri baby, ngoja nitafute eyes support. Anasema nisisinzie. Pambe bibi pembeni mjomba. Mjomba kama mjomba, wacha niandae laki ya kumuona mtoto wa taifa. Huyu hapa anasema pambe bibi pembeni mjomba, amerudia comment mjomba kama mjomba. Huyu anasema acha niandae 100,000 ya kumuona mtoto wa taifa. Huyu anasema kwamba hatukuja hapa kucheza, mai ni mmoja tu. Huyu anasema hatupoi hatuboi, Tanzania yetu, yani bando halipotei bure, matukio kila wiki, bamba tu bamba. Huyu akaja akasema mjomba wetu wafika ufu, ana maana gani sijui huyu. Huyu anasema hatukuja hapa kucheza, sema huu mwezi ni mambo juu ya mambo, hatupoi kabisa. Huyu anasema jamani, tupeni muda wa kupumzika hata kidogo. Juzi tu hapo tulikuwa Katoro. Huyu anasema kwamba hawa nao hawana jipya, mji wa moto sana sasa hivi, watulie tu, panya buku hao. Kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba nasemaje? Huyu anasema kwamba mjomba kawahi kufika, hataki kusimuliwa. Huyu anasema jamani, tupeni muda wa kupumzika. Amerudia comment. Kuna namna ila jina linaitwa Dada Mai. Huyu akaja akasema wiki hii tutakopa Tigo nivushe, tusikose bando. Huyu anasema mji wa moto sana huo, mjomba kama mjomba.